Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wala aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعلينا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فاتقوا الله يا عباد الله وأحسنوا يرحمكم الله، إن رحمة الله قريب من المحسنين. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Sadaqa Allahu al-azim. Maashara al-hadirin, ni neema kubwa hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumwafikia mja wake akaweza kuyafikia au kuufikia msimu mtukufu kama hunu, msimu ambao kwamba yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliutofautisha na baina ya miezi mengineo, na si kwa ajili ya jingine, ni kwa ajili kwamba dhalika fadlullahi yutihi man yasha yakhtassu birahmatihi man yasha. Ndiyo hikma ya Mwenyezi Mungu, hujalia akakitukuza kitu bila ya sababu yoyote, hujalia akatukuza mtu bila ya sababu yoyote, hujalia akatukuza wakati bila ya sababu yoyote, hujalia akatukuza saa bila ya sababu yoyote, kuonesha kwamba kila kitu chiko chini ya uendeshaji wake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe mwanadamu, lako wewe ni kuridhia na kupatiliza na kuheshimu na kukubali ile tofauti aliyoiweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ikiwa utaishi kwamba kila kitu sawa, utakuwa hujaelewa ule usawa. Angalie, nikupe mfano ambao kwamba ni mdogo sana. Hii Ramadhani, lau wewe utakula bila ya sababu yoyote, basi dhambi zake hata ukafunga mwaka kwa kuikomboa hii siku moja, bado hujakamilisha kukomboa zile dhambi ambazo kwamba wewe umezipata kwa kula mchana wa Ramadhani bila ya sababu yoyote. Lakini wewe hukufunga Ramadhani, baada ya Ramadhani ikawa wailipa Ramadhani. Wewe hukufunga Ramadhani, baada ya Ramadhani wailipa Ramadhani. Unapofungua bila ya sababu ukasema wacha nitalipa kesho, hakuna madhambi yoyote, huwezi kuyapata yale madhambi uliyopata ndani ya Ramadhani. Kwa nini husemi kwamba madamu mimi nalipa Ramadhani dhambi zake ni kama kula mchana wa Ramadhani? Kwa sababu ile yaitwa Ramadhani na hii ni yaitwa kuilipa Ramadhani. Kwa hiyo utaona kuna tofauti baina ya siku na siku. Kote ni kufunga, lakini ilipokuwa kufunga kwenyewe ni ndani ya Ramadhani, madhambi yake yamekuwa ni makubwa. Ilipokuwa kufunga kwenyewe hata kama ni Ramadhani, lakini ni nje ya Ramadhani, dhambi zake zilitofautiana. Kwa hiyo yule Muislamu alokuwa mwerevu, alokuwa na akili yake, akifikiwa na siku iliyotukuzwa, saa iliyotukuzwa, mahala palipotukuzwa, yuwatofautisha vile vitu. Hii ni neema wengi katika sisi walitamani, na pengine walikuwa ni mahodari zaidi wa kuipa haki hii Ramadhani, lakini waafathumul mania, Ajali imewafikia, wasiweze wakaifikia Ramadhani kama hini. Lakini mimi na wewe twataka tusimame hapa, ndipo lilikuwa maudhui ya khutba yangu ya leo. Namna gani tumeathirika na Ramadhani na namna gani tumeiathiri Ramadhani. Vitu viwili hapa, kila mmoja ajiulize suala. Je, wewe Ramadhani imekuathiri kiasi gani? Na wewe je, umeiathiri Ramadhani kiasi gani? Kuna watu waitazama Ramadhani kwa mtazamo kwamba ni mwezi una mazuri kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa. Yale mazuri hayawezi kupatikana ila kwetu sisi. Sisi kuwa wazuri ndo kudhihirisha uzuri wa Ramadhani. Ibada alizoziweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna ibada ambayo kwamba Mungu ameiweka hii ibada ni punishment kwa viumbe, hakuna. Anazo hikma ambazo kwamba yeye azijua zaidi, lakini malengo yalotuwekea katika ibada zote utakuta malengo yake ni tazkiyatun nafs wa tathhirul akhlaq, kuisafisha nafsi na kutengeza tabia. Anayeabudu ikiwa hatakuwa hana mbadiliko katika tabia, hana kubadilika katika nafsi yake, bado hajaabudu. Ukiangalia swala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam isimamishe swala, alimwambia neno hili aqimis salata. Kwa nini usimamishe swala ya Muhammad? Ina malengo gani? Ina kazi gani yafanya hii swala kwa ule anayesimamisha? Sababu inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Ikiwa wewe utasimamisha swala, utaiswali swala kwa namna itakiwavyo, utendakazi wa swala utakavyoathiri kwako wewe mwenye kuswali, tanha anil fahshai wal munkar, itakukataza wewe na kila kuzungumza machafu. Wacha kuyatenda, wacha kuyafanya, kuyazungumza itakukataza ile swala. Wal munkar, na kufanya kila baya ambalo kwamba tabia yaikataa jambo kama hilo. Mimi na wewe twaswali sana, lakini suala, tumefikia malengo ya swala? Mwenyewe aliyoiweka swala alisema swala kazi yake ni hini, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaja akaifasiri na kuiweka wazi kutuelezea kwamba ukitaka kujijua wewe umeenda msikitini ukaswali au umeenda msikitini ukasimama ukarukuu ukasujudu, jiangalie katika maelezo yangu. Man lam tanhahu salatuhu anil munkari anil fahshai wal munkar fala salata la. Anayeswali na bado ikawa ile swala haijamkataza na machafu, haijamkataza na mabaya, hajabadilika, hajaathirika na ile swala, fala salata la, haja swali huyo. Haya ni maelezo ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa nini iwe saa zote sisi twaswali na machafu ni yetu? Kwa nini saa zote twaswali na mabaya ni yetu? Kwa nini saa zote twaswali na kugombana ni kwetu? Kwa nini saa zote twaswali na kukatana ni kwetu? Kwa nini saa zote twaswali na kuchukiana ni kwetu? Tatizo iko kwenye swala au iko kwa mwenye kuswali? Sababu haiwezekani Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aamrishwe na Mwenyezi Mungu kusimamisha swala na aambiwe natija ya swala kuwa swala inakukataza na mabaya, swala inakukataza na machafu, kisha wewe iwe waswali na hujakatazika na machafu, tuseme si kweli swala hukataza. Si kweli kuwa wewe umeswali. Ikiwa mimi naswali kweli na bado nimeshikamana na machafu na bado nimeshikamana na mabaya, ina maana mimi bado sijaswali. Si maana kuwa swala bado haikatazi, lakini ingekuwa mimi naswali sawa sawa, swala ingeniathiri na mimi ningeweza kuiathiri swala kwa yule anayeniona mimi saa zote nenda msikitini akasema angalia swala ilivyombadilisha. Lakini yeye anakuona wewe saa zote wengia msikitini asema Afadhali wasokwenda msikitini kama huyo aenda msikitini saa zote, sababu hujaathiriwa na swala. Ibada ni lazima, ikiwa waifanya lazima uathirike. Ikiwa wewe utaingia sehemu ya baridi usisikie baridi, utakataa, utasema hapa hakuna baridi, sababu kama ilikuweko baridi ilikuwa yatakiwa mimi nifanye nini? Niisikie baridi. Na kadhalika sehemu ukatajiwa kuna joto, ukenda usihisi lile joto, utakataa ukasema kwa sababu sijaona kuathirika na joto. Sasa ikiwa wewe waswali na bado hujaathirika na swala, tatizo liko wapi? Tatizo ni kuwa wewe bado huja swali. Tuje kwenye ibada ya saumu. Vipi wewe umeathirika na saumu? Na vipi wewe umeiathiri saumu? Wakati watu watazama mwezi wa Ramadhani, wajua sasa ni mwezi mtukufu, Waislamu huwa wapole, Waislamu huwa na masikitiko, Waislamu husaidiana, Waislamu hupendana, Waislamu huheshimiana, Waislamu husaidiana, Waislamu yani kila tabia njema zapatikana, tambathik, zatoa. Leo kuna vitu vaitwa networking. Ikiwa ikiweko ile booster, ile booster ndo inatoa ile network. Sasa na Ramadhani inamwaga yale mazuri yake kwetu sisi. Ikimwaga kwetu sisi, na sisi twatakiwa yale mazuri wale walioko min hawalaina pambizoni mwetu wayahisi yale mazuri mpaka aseme kweli Waislamu wako ndani ya Ramadhani. Pale mtu atakapokuona wewe matendo yako akasema kweli fulani sasa ameingia katika Ramadhani, mashallah, muangalie amebadilika, siye tena ule mkorofi, siye tena ule akipita hapa hamsalimii mtu, siye tena ule alikuwa na kibri, siye tena ule akinyanyulia watu sauti, sio tena yule, sio tena yule. Wewe umeiathiri Ramadhani, baada ya Ramadhani imeathiri kwako wewe. Lakini ikiwa mtu atatazama aseme mbona huyu kabla ya Ramadhani, mimi naona kabla ya Ramadhani alikuwa mzuri zaidi, hivi sasa pressure saa zote iko juu, mkali, haambiliki neno, huwezi kuzungumza naye, hata basamu. Kuna watu wakifunga wakali, we bwana, hebu niache mimi bwana, mimi mwenyewe saumu ni bana. Je, kweli huyu aweza kuiathiri Ramadhani ikawa amuonao yeye atasema Ramadhani mwezi mzuri bwana, Ramadhani mwezi wabadilisha watu. Sema huyu kwake kuingiliwa na Ramadhani nkubaya. Kwa hiyo mtu yuwachukia, aweza kuichukia Ramadhani kwa kuona wewe hukuiathiri ile Ramadhani, na sababu Ramadhani haikukuathiri wewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuja akatuelezea, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam. Hii ni taarifa kwamba mumefaradhiwa kufunga mwezi wa Ramadhani, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama waliofaradhiwa. Fasiri ukitaka umma, fasiri ukitaka viumbe, fasiri ukitaka jamaadati, kila kiliokuwa kabla yetu kiliandikiwa swaumu. Na katika ajabu, kitu ibada peke yake ambayo kwamba imefaradhiwa mpaka miti, mpaka hayawani. Miti pia yafunga. Siku ukiona mti umeanza kukauka, wapuputika majani, ujue ndo siku zake za kufanya nini? Kufunga, haunwi maji. Wapoputwa majani huu ushakufa, huko kwenye saumu. Ngoja ufungue sasa uangalie. Tayari sasa. Miti pia yafunga, lakini wewe huwezi kuielewa kwamba yafunga lini, yafunga wakati gani, lakini yafunga. Hayawani pia wafunga. Mimi nikupe mfano wa hayawani mmoja tu wewe ambaye kwamba waishi naye, ikiwa umewahi kumtamali. Kuku. Ule kuku akizaa, akilalia mayai utaona siku 3-4 hatoki. Wako kwenye saumu sasa. Mpaka Mwenyezi Mungu humuumbia vitu huitwa, sisi huziita zitetere. Zitetere ni wadudu, wale wadudu huwa humuwasha ule kuku.
Na katika makosa wafanyao mtu ukaenda akapiga dawa ili wafe. La, wale vitetere ni kusudi, kila wakimwasha hujikuna namna nini, hufanya yale mayai akafanya nini? Yakarotate. Unaona leo mashini zimewekwa mayai hufanya nini? Huzunguka ili ipate kuiva kote. Yule mdudu yule kijiso ndani ili apate kuwe kwa pande zote. Sasa huyu ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ni hodari kuumba, akamuumbia vitetere. Wengine waita kunewe, lakini sio kunewe na vitetere ni tofauti. Alhasil, kuna vidudu. Vidudu huumbwa, ule kuku kawa hujizungua zungua yale mayai yasikae design moja. Sasa huyu kuku wako kwenye saumu mpaka siku maalum kama ametoka, ndio enda kufungua mwadhini na yeye. Sasa ndio Mwenyezi Mungu atuambia kama kutiba ala alladhina min qablikum. Katika kufaradhiwa tuko sawa sawa, wao wamefaradhiwa na sisi tumefaradhiwa, lakini katika malengo sasa, la'allakum tattaqun. Hapa ndipo Mwenyezi Mungu alipoweka, si adhabu ukae asubuhi mpaka jioni, la, ni malengo yafikie. La'allakum tattaqun. Ukifunga kwa namna itakavyo sharia, ni hakika mutapata takwa, mutapata ucha Mungu. Mutapata vipi ucha Mungu? Tariqu qalbak, yariqu qalbak, moyo wako utakuwa laini, utakuwa mpole, utakuwa na atifia, hanana, shafaka, rafa. Haya yote huja kwa kuwa wewe ukikumbuka, mimi nimeacha chakula kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah, na mwili wangu wahitaji chakula. Je, mwili wangu wahitaji kugombana? Je, mwili wangu wahitaji hasad? Je, mwili wangu wahitaji hiqd? Je, mwili wangu wahitaji kumrupukia mtu bila sababu? Je, mwili wangu wahitaji ugomvi? Mwili wangu wahitaji energy ya chakula, na nimeweza kuacha kula kwa ajili ya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwili wangu wahitaji kunwa, nimeacha kunwa kwa ajili ya kufuata taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini hivi ambavyo kwamba havihitajiki na ni vibaya saa ingine kwa mwili wangu siwezi kuviacha? Ndio lengo kaekewa wewe uweze kuacha ada na kawaida ulioizoea, kusudi uwe ni jambo rahisi na la haraka kuweza kuacha mambo ambayo kwamba si jibila, si maumbile yako. Wewe si maumbile yako kuwa na chuki, wewe si maumbile yako kusengenya watu, wewe si maumbile yako kukatana na watu, wewe si maumbile yako kuteta na watu, wewe si maumbile yako kuwa mkali mbele za watu. Wewe maumbile yako ni ule, unwe, uwe mpole, uangalie linakuhusu wewe, uachane na ya watu. Sasa ikiwa wewe umeweza kuacha mambo ambayo kwamba ni katika fitrat Allah allati fatara an-nasa alaiha, ni maumbile Mungu alotuumbia kwamba mimi nile, mimi ninwe, nimeweza kuacha. Yes, kwa nini nsiweze kuacha haya ambayo kwamba sio maumbile tulioumbiwa, ni tabia tumejitafutia? La'allakum tattaqun. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaja akaifasiri hii ni la'allakum tattaqun, lengo la saumu, ili wewe usielewe kwamba lengo la saumu ni kwamba usile tu pumzika usile, usinwe tu pumzika usinwe. La, akatwambia as-saumu junna, saumu ni kinga, saumu ni hifadhi. Fa idha kana yaumu saumi ahadikum, ikiwa siku ya yule mtu ambaye kwamba yeye amefunga, fala yarfutha, asifanye rafath, asifanye uchafu, asikosane, asigombane, wala yaskhaba, asikoropukwe hasira haraka haraka, kutukana haraka haraka. Fa in sabahu ahadun au shatamahu falyaqul inni saim, atakapokutukana wewe, atakapokukosea wewe mtu na wewe umefunga, jiambie wewe kwamba mimi nimeweza kuacha kula, mimi nimeweza kuacha kunwa, na hilo naweza kuliacha. Ndio maana yake faliyaqul in, sio mwambie wewe bwana usiniharibie somo yangu hivi, bahati yako ni mchana, ingekuwa usiku ingekuweka sawa hivi sasa. La, Haitakiwi makosa. Falyaqul inni saim, mimi nimeweza kuacha kula, nimeweza kuacha kunwa, na hili naliweza kuliacha kwa sababu hili si langu hasa, hili halitakiwi asli kwa alofunga na asofunga. Ikiwa mimi leo nimefunga, kwa nini nije katika jambo ambalo kwamba si muhimu kwangu mimi? Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine akatwambia kwamba si muhimu wewe ukae na njaa, si muhimu wewe ukae na nyota na kiu. Man lam yadaa qaula zur wal amalu bihi falaysa lillahi haja fi an yadaa ta'amahu wa sharabahu. Mtu ikiwa hatoacha kusema uongo na kufanya urongo, ujioneshe tu wewe umefunga na si kweli hukufunga, manake umefunga dhahir, lakini hakika ya saumu hakuna, kwa sababu hakika tu saum ni kujikataza ulimi wako na kutukana, ulimi wako na kusengenya, ulimi wako na kusema urongo, macho yako na kutazama haramu, macho yako na kumsengenya mtu, masikio yako kusikiliza kusengenya, masikio yako kusikiliza nyimbo za haramu, aghani, majina, nyimbo mbaya, nyimbo chafu, moyo wako na kumchukia mwenzako, mkono wako na kumwaga damu ya mwenzako, mkono wako na kuchukua mali ya mwenzako. Kuna watu mpaka Ramadhani, Idi bwana, mpaka sasa mambo hayajatengea, ngojea bwana, tutalipana mbeleni. Faida gani wewe ya kufunga? Je, wewe umeifahamu madrasa ya Ramadhani? Ramadhani ni madrasa imeletwa kutubadilisha akhlaq, na usione kwamba Uislamu ni swala, ni kufunga, ni kwenda hija, ni kutoa zaka fahasb. La, Uislamu ni muamala, ni baada ya kusimamisha hizi, namna gani wewe waamiliana na watu. Na utaona hizi zote ibada za yansab zamiminika katika namna gani zikuathiri wewe matendo yako. Ikiwa saumu tuambiwa fala yarfutha wala yafsuka, utaona kwenye hija pia Mwenyezi Mungu asemaje? Alhajju ashhurun ma'lumat faman faradha fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa au fala rafathun wala fusuqun wala jidalun fil hajj. Qiraatani zote ni sahihi. Fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Haya haya yaliyokatazwa kwenye saumu ndiyo haya haya yaliyokatazwa kwenye ibada. Kwa nini? Kwa sababu ibada zimewekwa kutengeza wewe tabia. Ikiwa hutotengea tabia katika ibada, hujazisimamisha ibada haki yake. Leo siku ya saba, ikiwa wewe ulikuwa na mtoto au una hayawani wamfundisha, mpaka leo ni saba hajashika hata moja, utamhesabu vipi ule hayawani? Utamhesabu vipi ule mtoto? Na wewe Mwenyezi Mungu leo ni siku ya saba amekuweka kwenye mazoezi. Ushaona ushaanza kuingia kwenye, mathalan watu wakwambie, ni mifano hata haifai kupigwa, lakini lazima tupigiane saa nyingine. Wenda mazoezi ya mipira au ya kukimbia mbio, mpaka siku ya saba hata kwenda hatua mbili hujaweza. Lazima utafishika moyo, kwa sababu watakiwa wasema kila siku nenda, lakini sioni natija yoyote. Wewe leo ni saba, natija gani umeichuma katika Ramadhani? Mabadiliko gani umeyapata katika Ramadhani? Je, umeionea halawa utamu wa kufunga, au wewe una shida tu na njaa kali? Sababu hizi ibada zina utamu, zina ladha. Kuna watu hawajui utamu ila kwenye podini na skrimu na basi, wao utamu wamezoea kwenye maakulatu. Lakini kwenye taa ukamwona mtu amesujudu hataki kuinuka. Kwa nini? Siku amelala. Raha ya ile sijida, amejua maana wasjud waqtarib. Hadha sujud, aina liqtirab? Mungu akwambia ukisujudu kurubia zaidi. Wewe siku zote wasujudu, ushawahi kukurubia ukaona uko karibu zaidi na Mola wako ukataladhadh na ile sijida mpaka ukawa husikii hamu ya kuinuka. Kuinuka kwako shida. Kila siku wasujudu, kila siku wasujudu. Umeonda maana ladhatu sujud?
Na ingekuwa sijida haina umuhimu, Mtume sallallahu alaihi wasallam angemwambia sahaba, angemwambia Muadh kwamba sema Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Kumwambia yule sahaba, akamwambia, alipomwambia ya Rasulullah, na kuomba murafaqataka fil janna, akamwambia fa'inni ala kathrati as-sujud, wataka kuwa rafiki yangu peponi, kithirisha sijida. Manake hapo ndipo mahala patamu, hapo ndipo mahala pazuri, hapo ndipo mahala tuskabul abarat. Ikiwa una matozi wewe wataka kuyatoa ni hapo, ukiwa una shida wataka kuzitoa ni hapo, ikiwa una maombi wataka kuyapeleka ni hapo. Ibnul Qayyim Al-Jauzi rahmatullahi alayhi aliulizwa, ni masafa gani baina mimi na shida nilonazo kutatuliwa? Akamwambia baina ya magoti mpaka ardhini. Maana ni sijida tu, magoti mpaka ardhini, yani sijida moja, sijida lakini sujudu na ukurubie. Sasa wewe Ramadhani wafunga, waswali. Je, swala uloziswali wazionea tofauti na swala uloziswali ulipokuwa hukufunga? Au ni vile vile uingiapo utokapo ndivyo hivyo hivyo, hakuna tofauti, mambo sawa sawa? La, mumin hawi namna hiyo. Mumin atakiwa kila siku yuwajizidishia kheri. Je, wewe swaumu leo siku ya saba imekufanya wapenda kukurubia akhira zaidi, au ndo umezidi kuvama ndani ya dunia na kuisahau akhira? Haya masala tutaka tujiulize kila ukifungua mwadhini, nimeonda kitu gani leo katika ibada ya swaumu? Kila nikifunga swala, nikipiga salamu, nimeonda nini katika hii swala yangu? Kila nikifungua mswahafu nikisoma, nimeonda nini katika hii Qur'ani niliyoyasoma? Walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir. Umeedheka chochote wewe? Au nasalullaha salamata wal afia, isiwe kama wale waliosema Mwenyezi Mungu, am ala qulubin aqfaluha. Asoma lakini moyo umetiwa kufuli, moyo umejaa chuki, moyo umejaa ugomvi, moyo umejaa hamu ya dunia, moyo umejaa hamu ya masia. Vipi wewe utaweza kupata ladha? Ladha ya taa, ladhatul munajaa, kuwa uzungumza na Mola wako. Safisha moyo wako. Saumu imeleta kututahirisha. Zaka, angalia, zaka hazikuwekwa ni punishment wala si ushuru wa kwenda kutoa mali, lakini imewekewa ni muamala, kujua namna ya kuamiliana na maskini, namna gani wewe utatoa an tibi nafsi, kwa moyo wako kufurahi. Khudh min amwalihim sadaqatan tutahiruhum, tukua katika mali yao zaka huwasafisha yale mali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutuwekea kwamba ni kama tulivyowekewa na sharia na kanuni hizi, ukileta gari lazima ulipie ushuru, kwamba ukiwa na ala, ujizoweze namna gani utakuwa mpole na utakuwa rahim na utakuwa na sikitiko kwa asokuwa nacho, uweze msaidie asihisi unyonge. Kwa hiyo utakuta hizi ibada zote zafanana, lengo lake ni moja, kukutengeza wewe tabia. Kwa nini wewe kututengeza sisi tabia? Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, innama bu'ithtu liutammima makarimal akhlaq. Tabia ndio kitu muhimu sana sana sana. Bal Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sikiliza vizuri, usione kuswali peke yake yatosha, usione kusoma peke yake yatosha, usione kufunga peke yake yatosha. Aliulizwa, ya Rasulullah, ayul mu'minina akmalu imanan, ni muumini gani ambao imani yake iko complete, imekamilika sawa sawa? Usitake watu kuambia shekhe, mashallah wewe, la, jipime katika hii hadithi. Akawaambia ahasinuhum akhlaqa, na riwaya nyingine asema ahsanuhum akhlaqa, ni yule ambaye kwamba ana tabia nzuri zaidi ya kupendeza katika Uislamu.
Tabia yake ni mzuri. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam hajaambiwa ya Rasulullah, inna fulana sawama qawama walakinaha tudhi jiranaha. Mwanamke fulani mashallah, kila siku si za Ramadhani yeye apenda kufunga, qawama, usiku humkosi kwenye tahajudi, humkosi kwenye tarawehe, humkosi kwenye kila aina ya ibada, lakini ana ila moja, hajui muamala kwa akhlaq, walakinaha tudhi jiranaha, lakini humuudhi jirani yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema hiya fi nar, la haula wala quwwata illa billah. Ya Rasulullah, saumu zake za kila siku, swala zake za usiku mzima, kwa sababu amekosea mahala muhimu, mahala namna ya kujua kuamiliana na viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akhlaq, tabia. Vipi wewe saumu imekubadilisha tabia? Ikiwa haijakubadilisha, tafuta tatizo liko wapi. Manake Mungu ameahidi ibada zake zabadilisha. Ni mimi na wewe hatujaingia katika mbadiliko. Ule mbadiliko ni mfano wa wewe utie nguo kwenye washing machine kisha usiwashe switch kisha useme ni mashini ile alifui. Tatizo ni wewe hujaiwasha mashini. Washa uangalie itafua haifui. Saumu yatufua, lakini ikiwa tutaiwasha ile switch tuliowekewa, ikiwa hujabadilika tabia, makosa hayako kwenye saumu, makosa yako kwangu mimi na wewe mfungaji. Kwa hiyo lengo tuliowekewa ni kutubadilisha tabia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu lana wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ana wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim wa ja'ala munqalabana wa munqalabakum ila jannatin na'im. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah hamdan tatatahharu bihi alqulub wa tatazakka bihi aluqul wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku alhakimul barrul wasul yahkumu baina ibadihi fi yawmi hawlin mahul wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa qurrata a'yunina wa nura qulubina Muhammadan abduhu wa rasuluhu alhadi ila arrahmani fi kulli ma yaf'al wa ma yaqul. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi wa alayna ma'ahum wa fihim birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah, fattaqullaha ya ibadallah, wa'lamu anna man ittaqallaha 'asha qawiyan wa sara fi biladillahi amina, wa man dayya'a taqwa wa ahmala amraha taghashathu fil 'uqba fununun nadamati. Ndugu Waislam, malengo ya saumu, malengo ya swala, malengo ya zaka, malengo ya hija ni kutubadilisha tabia. Jaa, imekuja katika hadithi anil Hasan an Abil Hasan an jaddi al-Hasan anna ahsana al-Hasan al-khuluqul hasan. Hakuna kitu kizuri katika Uislamu kama tabia njema. Hakuna kitu kizuri katika Uislamu kama tabia njema. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatwambia kwa wale ambao kwamba watalifahamu hili neno, kwa wale ambao kwamba watalifahamu na watalionea muhimu hili neno. Maana kuna watu katika Uislamu wao muhimu kwambia sihaba kiwa nitaingia peponi, lakini wewe walisema nsihaba, Kule peponi utakuwa ukijuta ukiona wenzako wako mahala waseme afana alaik, ningekuwa na mimi niko kule. Ikiwa mwenzako sahaba alilia kwa machozi mpaka akashikwa akawa kuwa ni mgonjwa, mpaka Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamkosa msikitini, akawauliza masahaba, fulani yuko wapi? Akawambiwa, ya Rasulullah, ni mgonjwa. Akawambia, twendeni tukamwangalie. Wakatoka wakenda wakamwangalia. Alipofika akamuona, akamuuliza, ya Handhala, mali araka nahila aljismi hazila albadan, kwa nini nakuona umekonda namna hiyo, umemalizika mwili wako, una maradhi gani? Kama lugha ya sasa, kwa maana ulimwengu wa sasa, pengine angeambiwa unao, naona unao, angeangaliwa. Manake siku hizi maskini akikonda anao, tajiri akikonda sukari. Watu tofautisha, yani matajiri hawakustahiki kuwa anao, ni sukari, lakini maskini huonewa. Akikonda maskini waambia maskini tayari nao mdudu huyu, lakini tajiri akikonda maskini sukari imemuingia. Mtume sallallahu alaihi wasallam amuulize, mbona nakuona hali namna hiyo, mwili wako umekuwa mwembamba dhaifu, umebadilika mpaka rangi, una maradhi gani? Sikiliza maradhi. Kisha mimi na wewe twawa wakali, ukisikia labda mtu amemkorofisha Mtume, lakini pengine hujaugua maradhi haya, ni jambo zuri, lakini usiathirike sana ukiona mtu amemkorofisha Mtume kuliko kuathirika kutembeza tabia za Mtume. Wewe utembee na tabia za Mtume, hii bora zaidi. Amwambia, ya Rasulullah, mimi sina homa, sina TB, sina chochote, maradhi yangu mamoja tu ya Rasulullah. Hapa Madina, siku wewe ukenda mahala, ikiwa mimi sikuweza kwenda na wewe, basi mimi hiyo siku huhisabu si siku kwangu mimi. Ikiwa uso wangu hautoona uso wako hapa ulimwenguni tu, mimi nahesabu hiyo siku haimo katika maisha yangu, sio mimi lazima kila siku niuone uso wako. Lakini ya Rasulullah, wakati ninapokaa mimi nikafikiria hili jambo kuwa mimi lao Mwenyezi Mungu atakuwa amenikadiria mba kuingia peponi, nitakuwa mahala kama na wenzangu kama mimi, na wewe utakuwa kwenye VIP na mitume. Kweli pepo hiyo mimi nitaiweza bila kuona wewe ya Rasulullah? Sikiza, subhanallah, sikiza mapenzi ya Rasulullah. Muhimu si kuingia peponi ya Rasulullah, muhimu ni kuwa na wewe. Masahaba wote walie, Mtume swalla sallam ashindwe alie, amjibu nini? Jibril ateremke na aya amwambie, ya Muhammad, Mwenyezi Mungu amesikia kilio cha sahaba wako, mwambie waman yuti'i llaha war rasul faulaika ma'al ladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyina wasiddiqina washuhada wasalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Asiogope, muhimu taa. Akiwa atakutii kisawasawa, atakufuata kisawasawa. Hapa maadamu ameishi katika taa, ameishi katika maisha uyaridhi yao wewe, na huko atakuwa na wewe. Kwa hiyo usikubali wewe kusema tosha tosha, usitosheke. Muislamu ataka ziada. Na ndio ukaona Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema neno hili, aqrabukum minni majlisan yawmal qiyama ahasinukum akhlaqa, yule atakayekuwa karibu na mimi, atakayekuwa kwenye ile compound yangu. Leo watu kwambia mimi niko compound moja sijui na waziri fulani, na pengine compound ile uteremka laana tu za Mwenyezi Mungu, kisha wewe wajifakhiri. Pengine wewe uishi naye ndio dhalimu mkubwa. Mwenyezi Mungu hata hawaangalii kwa jicho la rahma sehemu kama hiyo. Badala kusema mimi niko na mafukara, mimi niko na maskini, rehma za Mwenyezi Mungu zateremka sana. Wewe tena wajigamba, bwana mimi nagura mtaa ule bwana, fujo jingi, mimi siku hizi nakaa ule mtaa wasijui kiongozi gani kiongozi gani. Mtaa Mwenyezi Mungu hauangalii hata kwa rehma, hakuna hata inukao akaswali tahajjud usiku, kisha wewe fakhiri na mitaa kama hiyo. Msikiti pia adhani pia kuisikia matatizo. Kwa hiyo Mtume swalla sallam asema atakayekuwa karibu na mimi, wataka kuwa karibu na Mtume, asema Ahasinukum akhlaqa, mwenye tabia nzuri ndo atakuwa karibu na mimi. Sikiza la mwisho, kwa sababu wakati umeenda sana, mtanisamehe. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia athqalu ma fil mizan. Sote twajua kwamba kiyama kutapimwa, kutapimwa amali, amali zako zitapimwa. Hakuna kitu ambacho kwamba ni kizito katika mizani yako itakusaidia. Akatwambia kama taqwa Allah wa husnul khuluq, ni taqwa Allah, ni umche Mwenyezi Mungu na kuwa na tabia njema. Tabia njema utazipata vipi? Kuathirika na ibada, kuwa zile ibada zifanye kazi kwako wewe. Saumu ni kufunga mdomo wako na kumtukana mtu, ni kufunga mato yako na kumdharau mtu na kuangalia haramu, ni kufunga masikio yako na kusikiliza ya sofaa, ni kuzuilia mkono wako kutukua mali ya sofaa, ni kuzuilia mkono wako kutaaradhi kumpiga Muislamu bila ya haki, hata asokuwa Muislamu. Maana siku hizi asokuwa Muislamu akikosea kidogo ataka kumzaba kofi. Nyie bwana hamjui kama sisi twafunga. Kama ulikuwa wafunga ungekuwa mpole. Kama kweli wewe wafunga ungezifunga na hizo hasira zako. Hasira zako zifunge, presha yako ifunge. Kuna watu Ramadhani watamani waone meno, ile smiling, hata kila picha apigwa mekasirika. Wamkasirikia nani? Furahi, furahi. Kwa hiyo kila mmoja katika sisi jamanini atafute vipi saumu imekuathiri na vipi wewe umeiathiri saumu, mpaka ule asokuwa Muislamu, hata Muislamu asokuwa Muislamu asema Ramadhani kweli nzuri, angalia fulani, angalia jirani yangu amekuwa mtu ajabu, nafikiri anatoka Maka. Manake watu muonekana uzuri ni kuwa ukitoka Maka tu. Ramadhani ni nzuri zaidi kubadilisha. Maka hakuna hija siku 30. Hija ikizidi sana siku 2, siku 3, ushamaliza kila kitu. Lakini saumu siku 30 wewe na wewe pia hazikutoshi kubadilisha. Sijui tukulete Ramadhani gani tena. Kwa hiyo muhimu kila mmoja tukitoka, bali insanu ala nafsihi basira, kila mmoja ajiangalie vipi ameathiriwa na saumu na vipi yeye ameiathiri saumu. Na katika athari za saumu ni kukithirisha kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha akatwambia, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim alayhi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa rasulika an-nabiyil ummi kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an sahabati الكرام خصوصا منهم سيدنا أبو بكر وسيدنا عمر وسيدنا عثمان وسيدنا علي وجميع صحابة رسول الله أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم أذل الشرك والمشركين، اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم رب الناس مذهب الباس اشف أنت شافي وعافي أنت المعافي، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما ولا ألما. نسأل الله الكريم رب العرش العظيم أن يشفينا ويعافينا. اللهم اشفنا بشفائك وعافنا وداونا بدوائك. اللهم اشفنا بشفائك وداونا بدوائك. اللهم اشفنا بشفائك وداونا بدوائك. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. آواكم الله، نصركم الله، أيدكم الله، حفظكم الله. عباد الله، إن الله أمر بثلاث ونهى عن ثلاث، فقوموا لما أمركم الله به وانتهوا عما نهاكم الله عنه. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم واسألوا من فضله يعطكم ولذكر الله أعلى وأعز وأتم وأشرف وأكبر.